Taulo ndo amechukua ila fresh.
Hali ya kuibiwa taulo ni kama ulionyesha unataka uanze kuhamia upande wa mashabiki, lakini benchi la ufundi ni kama likakutoa. Pengine ilikuwa kama inakukata hivi.
Hapana, mimi taulo alikuwa inikati, lakini kitu ambacho kilikuwa kinaniwazisha ni gloves, kwa sababu nilikuwa na gloves pale. Kwa hiyo muda wote gloves zinaweza zikawa zimeteleza, nikatumia zile zingine. Yeah.
Lakini kikubwa umezipata.
Yeah, nimezipata. Taulo ndo amechukua ila fresh.
Mimi naona ukuaji na ubora ambao anautengeneza Suleiman Mwalimu kwa sasa, watu waendelee kuamini. Makosa yapo na ubora wake upo, na ni mchezaji ambaye tumemwona hata katika msimu ule kabla hajaenda Wydad Casablanca, sio?
Yeah.
Alikuwa ni mchezaji ambaye alifunga magoli mengi. Kwa hiyo ukuaji wake na jinsi ambavyo anafanya, mimi naona anaweza kuisaidia Simba, ila watu waendelee kumwamini, waache ile lawama kila saa mwalimu mwalimu, wanamuondoa kwenye njia.
Lakini unaona Simba imekuja kipindi cha pili ikacheza kikubwa na ikaweza kupata magoli matatu.
Imechangamka.
Hiyo ni hatua nzuri kwa Simba, na nasema kama Simba imeweza kuwafanyia umafia Dodoma Jiji, kama Simba imeweza kuwafanyia umafia Dodoma Jiji, naanza kuamini kwamba kila kitu kinahitaji wakati. Cha msingi ni uongozi, mashabiki, wadau na wanachama wa klabu ya Simba kuendelea kutoa imani kwa benchi la ufundi la Simba. Wakishatoka hapa,
Goli alofunga ni ufundi, narudia, sio kosa la Kasale, ni ufundi wa Hamfini. Rudia goli la Jumamosi la Rio. Kuna magoli jana alifungwa yote ya namna hiyo. Hamfini kafunga lile goli kwenye far post. Aura amefunga goli kwenye far post. Goli la Rio la Liverpool dhidi ya walikuwa wanacheza na Fulham lilifungwa kwenye far post. Goli la Sara, yes.
msisahau basi Alidi ya Ucho pia goli la kwanza.
Lakini ukirejea vizuri kwenye mechi nyingine ambazo zilipigwa jana, TRA waliibuka na ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Namungo na kutengeneza timu ambazo zimetinga kwenye hatua ya robo finali kwenye michuano ya Federation Cup Tanzania.
Ndio.
Sawa jamani?
Sawa.
Mechi ya Young Africans na yenyewe ilichezwa weekend, eh?
Ah,
Kwa hiyo ni katika orodha ya timu
zilizofuzu
Zilizofuzu.
naam, timu 8 hizo.
bao moja dakika za jioni, kama dakika inaelekea 70 hivi, 68 I think, bao la Maxi Mpia Nzengeli.
Ndio. Lakini vigogo vigogo almost ambao walikuwa wamesalia kwenye mashindano wote wametinga robo finali.
Wamo vyuma vimo ndani humo. Mimi nimemsikia kocha hapo Aman Jose anasema anawapongeza vijana wake, lakini mimi nawalaumu. Kwa nini? Kwa sababu wamefungwa mabao ambayo walikuwa hawana ufanisi kwenye maeneo yao. Yaani mabeki wa Dodoma Jiji walikuwa, niseme kwa Kiswahili chepesi, walikuwa wanakabia sana na macho kwenye mabao ambao wamefungwa. Ukiangalia bao la kwanza jinsi ambavyo Selemani Mwalimu anapiga free header, manake walikuwa wapi mabeki kwenye kumsumbua asipige free header namna ile? Sijui unaelewa, manake huo ni uzembe pia kwenye eneo la kuzuia. Lakini pia ukitizama bao la pili la Ola, anazunguka, anapewa pasi, anazunguka, anatafuta engo, anapiga mzungusho ule. Beki yuko wapi kwenda kumsumbua, kwenda kublock ule mpira asiweze kupiga kirahisi vile. Rejea pia bao la tatu ambalo limefungwa vivyo hivyo. Kwa hiyo kwangu mimi nawalaumu mabeki wa Dodoma Jiji kwa jinsi ambavyo wanacheza. Well, wanacheza na timu kubwa, wanacheza na timu ambayo ina wachezaji ambao wana experience kuliko wao, lakini ukishakuwa kwenye mchezaji ambaye anacheza kwenye eneo la ulinzi, maana inabidi uongeze ufanisi, ujitoe zaidi, uangalie namna gani ya kuweza kuwazuia washambuliaji ambao wanakutana nao. Kwangu mimi nawalaumu wachezaji wa Dodoma Jiji kwa kile ambacho wamekionyesha kwenye ule mchezo. Wamefungwa mabao ambayo ni mepesi. Kama wangeonyesha ama wangeongeza ufanisi kwenye defensive yao line, basi huenda wasingefungwa mabao design ile. Huwezi kumruhusu striker anapiga free header na mabeki mpo zaidi ya wawili kwenye eneo lenu. Huo ni uzembe.
Yeah, mwalimu Amani Josi amesifia kikosi chake, sivyo?
Yeah.
Amesifia kikosi chake, lakini pia amekikosoa kikosi chake.
Yeah.
Na amewasifia pia hata wapinzani wake. Maana yake wamefahamu madhaifu yapi waliokuwa nayo kikosi cha Dodoma Jiji. Simba hawajabadilisha wachezaji. First half pamoja, second half ndio baadaye ndio walikuja kubadilisha, lakini kikosi ambacho kilianza kupindua matokeo ni kile kile ambacho kimeanza first half.
Goli la kwanza la Simba lifungwa dakika ngapi?
Ukikumbuka 50 na pale.
Dakika 53.
Kwa sababu
53 I think.
La pili lake baada ya kurejea
mabao mawili.
Yeah.
dakika 8 baadaye.
Yeah, ndani ya dakika 15 kocha akasema hapo wameruhusu bao kama ulivyozungumza siku zile.
Yes, yes.
Unajua kila kitu ni project. Na hii nitaendelea kuwakumbusha Sizia, msikilizaji wa Sports Knockout, kwa faida ya kuendelea kufahamu.
Mpira wa miguu unachezwa dakika 60. Mariam, unakumbuka nilikwambia hilo?
Eh.
Dakika 15 mechi ikianza, dakika 15 kabla ya half time, dakika 15 wakirejea kipindi cha pili na dakika 15 kabla ya mechi kufanyaje
Kipindi cha pili.
Malizika.
kutamatika.
Malizika.
Timu ikiwa inaanza kuelekea kwenye kujuana, kutengeneza bond, kutengeneza ile muunganiko wao, lazima wawe na vipindi tofauti tofauti. Cha kwanza wataanza kuwa na uwezo wa kutengeneza nafasi nyingi na kuto kuzitumia.
Yeah.
Hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili ni kutengeneza eneo la ulinzi kuwa mahiri, ambapo bado Simba kwenye eneo hilo hawajafanikiwa. Wameanza kwanza, walianza na eneo la kutengeneza nafasi.
Ndio.
Eneo la pili waanze kutumia hivyo vipindi vya timu kubwa, na wakishatoka hapo, tunakumbuka tulikuwa tunalilia Simba kipindi cha kwanza anapata matokeo, kipindi cha pili anakuwa anatepeta, anafanya sub dakika 60 50.
Ndio.
Baada ya hapo timu Simba ndio inaanza kuchangamka tena. Sasa ameshaanza kutoka kwenye kipindi cha kwanza, anaifanya timu inakuwa katika hali ya kuangalia nini cha kukifanya, mapungufu ya mpinzani, lakini akianza sasa arekebishe eneo lake la kuruhusu nini mpinzani kuweza kumshambulia au kutengeneza nafasi. Akishatoka kwenye hatua hiyo, amefika kwenye hatua ya kuweza kupata ushindi kipindi cha pili. Ule ni kuanza timu kuimarika, kupata magoli kipindi cha pili dakika ya 50 mpaka dakika ya 70. Hizo ni dakika muhimu sana katika timu kubwa kupata magoli walau haya mawili, wanasemaga walau haya mawili. Na ukiweza kupata magoli kipindi cha pili mawili, una advantage ya kupata ushindi kwenye huo mchezo, kwa sababu kama ukiyapata mawili kipindi cha kwanza, ukikutana na timu bora ina uwezo wa kudominate, kwa sababu tayari ishakusoma, tayari inajua mapungufu yako, na tayari Simba anaruhusu ukuta wake kuingilika. Hapa naeleweka?
Yeah.
Kwa ukikutana na timu bora ambayo ina uwezo wa kukufungua, ukitangulia wewe, baadaye anaweza kufanya comeback. Na hii ilikuwa ni tatizo ambalo tangu Simba ya mwaka jana tuliona ya Fadlu watu wanafanya comeback, lakini mwaka huu Steven Barker ameweza kufanya mabadiliko hayo mapema kabla ligi hii haijafikia pagumu. Kwa kwangu mimi, kwa walichokifanya jana, wamekutana na timu ambayo ina ukuta ambao uliwasumbua kwenye ligi kwenye mchezo muhimu, na sitaki kutoa lawama kwa kocha Amani kwa sababu aliamini kuna kitu ameweza kukipata na anaweza kukifanya dhidi ya Simba. Ndio maana aliweza kutengeneza nafasi na kupata goli kipindi cha kwanza.
Cha kwanza.
Unajua, unapocheza na timu kubwa kama Simba, timu ambayo muda wote inahitaji matokeo dhidi yako wewe, na amekiri hapa kocha kwamba yeye timu yake Amani Josiah, si ndio?
Yeah.
Yeye anaamini timu yake ilikuwa ni timu ya pili katika ule mchezo. Lakini aliweza kutengeneza nafasi na kupata goli.
Yeah.
Na aliamini kwa sababu ana ulinzi mahiri angeweza kuzuia dhidi ya Simba. Lakini unaona Simba imekuja kipindi cha pili ikacheza kikubwa na ikaweza kupata magoli matatu.
Ichangamka.
Hiyo ni hatua nzuri kwa Simba, na anasema kama Simba imeweza kuwafanyia umafia Dodoma Jiji, kama Simba imeweza kuwafanyia umafia Dodoma Jiji, naanza kuamini kwamba kila kitu kinahitaji wakati. Cha msingi ni uongozi, mashabiki, wadau na wanachama wa klabu ya Simba kuendelea kutoa imani kwa benchi la ufundi la Simba. Wakishatoka hapa wataanza kupata magoli dakika ya 70 mpaka 90. Waliweza kufanya hivyo dhidi ya mchezo wa Singida Black Stars. Kama mnakumbuka goli la dakika ya 76 77 lilikuwa la Elia Mpanzu Kibisawala.
Yeah. Mpanzu.
Sasa wakianza kuweza kupata magoli mawili, nisikilize vizuri mzee wa mida, nakupa hii homework.
Sawa. Niko hapa.
Simba wakianza kuweza kupata magoli mawili dhidi ya timu ngumu kama hizi kina Dodoma hawa, kina Mbeya, kina Prisons, timu ambazo zina tabia ya unoko. Unajua Mtibwa wao sio wanoko, wao wenyewe wana flow. Yaani hawakupi tabu, wao wenyewe wanataka kushinda pia. Wana enjoy football. Lakini kuna timu za kinoko, Pamba, Dodoma Jiji, Mbeya,
Ndio. Dodoma.
Mbeya City Prison.
Prisons, hao JKT.
Yeah. Wanoko.
Wale ni wanoko. Kwa kama Simba ameanza kupata magoli kipindi cha pili 15 za kwanza, siku nikaona akapata matokeo dhidi ya Mbeya City au Prisons au JKT dakika ya 70 mpaka ya 85. Wow.
Improve.
Msimu ujao naitakia heri Simba kuleta ushindani mkubwa zaidi ya huu. Yeah.
Performance za wachezaji jamani eh. Nilikuwa nimepitia pitia pahali watu wanasema bwana Yusuf Kagoma ndo anatakiwa acheze namna hii. Kati ya wachezaji ambao wameperform vizuri sana kwenye mechi ya jana dhidi ya Dodoma Jiji. Lakini kina
Au timu aliyokutana nayo labda haijamsumbua katikati.
Kelvin Hamdun hao yenyewe perform vizuri sana. Nanjizi, performance za wachezaji bwana.
No.
Yes, performance analysis. Binafsi nimevutiwa sana na viwango vya wachezaji kadha wa kadha, hasa wa Simba na Dodoma Jiji exactly. Kwanza nimevutiwa na kiwango cha Neo Maema. Amekuwa na mwendelezo wa performance nzuri sana. Nadhani pia Steven Barker ameanza kumwamini, unaona karibia game mbili anaanza.
Anacheza.
Maana yake ni nini? Maana yake kuna kitu ambacho binafsi anakitoa ambacho Steven Barker anakihitaji uwanjani. Na tukumbuke pia eneo ambalo anacheza sio eneo lake mama, ni eneo la kiungo lile lile, lakini primary position yake huwa anasogea zaidi kwenye number 10, ama sometimes huwa anacheza kwenye inside number 10, akitokea pembeni anakati in. Kwa muda sasa Steven Barker amemchezesha kama kiungo namba 8. Ile calmness, composure ya mpira anasaidia vitu vingi sana eneo la katikati la Simba ambavyo binafsi kwa jicho la kawaida mtu hawezi kuviona, lakini ukiangalia kiufundi anatengeneza balance ya timu kuanzia kwenye eneo la katikati ya kiwanja kwenda kwenye eneo la ushambuliaji. Though kuna mapungufu ambayo binafsi sio kosa lake, kwa sababu sio mchezaji ambaye anaweza akakupa ile box to box midfielder kama namba 8 wengi ambao tunawafahamu. Hilo la kwanza. La pili, nimekuwa impressed na kiwango cha Nickson Kibabage. Consistency yake kadri muda unavyozidi kwenda. Ukiangalia magoli mengi sana ya Simba yanazalishwa upande wa kushoto mwa Simba. Magoli mengi sana ya Simba ambao wanafunga yanazalishwa upande wa kushoto. Jana goli la Selemani Mwalimu la kwanza katoa assist yeye. Goli la pili la Anicet Oura limetokea upande wake. Goli la tatu pia limetokea upande wake la Selemani Mwalimu Ngai limetokea katikati, lakini lilianzia upande wa kushoto. Manake ni nini? Manake ana prove watu wrong kwamba kule kujipapatua sio tu kujipapatua, lakini kuna level ya wachezaji ambao kuna binafsi akipewa nafasi, akipewa uhuru, aonyeshi kile ambacho huwa mwenyewe binafsi anaenjoy kukifanya, anadeliver kile ambacho kinahitajika. Kingine, nimekuwa impressed pia na kiwango cha Selemani Mwalimu. Nishazungumza mimi mapema sana, sijawahi kuona hivi karibuni mshambuliaji mwenye instinct wa Kitanzania za mshambuliaji namba 9 kama Selemani Mwalimu. Instinct za vertical runs, mikimbio ya wima, direct. Ni kati ya wachezaji wachache sana, unajua sio tu Tanzania, duniani, washambuliaji wenye instinct hizo. Kuna mshambuliaji mmoja alikuwa anaitwa Alvaro Negredo, mwandamizi.
Yes.
Nadhani unamkumbuka.
Sana sana.
Alikuwa anafunga magoli katikati, yani anafanya zile mikimbio wima kutoka eneo la katikati.
Negredo, eh.
Yeah, Alvaro Negredo. Kuna washambuliaji kama kina Edin Dzeko pia alikuwa anafanya hivyo. Man City walishabahati.
Negredo ni Man City alikutana pia na huyo
Wa Man City.
Yes, Dzeko.
Dzeko.
Oh, yeah, ukiangalia pia
Manchester anakula 6 hiyo.
Manake ndio unamfananisha na mwalimu sasa.
tunazungumzia mikimbio ya wima.
Nikimbie.
Yani, yes.
Embu samani. Unajua hii kitu huwa inatutesa sana. Guys, unapoambiwa Baka anafanana na Materazzi, we I mean kwamba wamefikia level hiyo.
Yes.
Playing style, msiumizwe sana.
Yeah.
Unajua hizi kauli sisi watu zinawatesa sana.
Yeah.
Mwenyewe nimeshtuka, ni
Lazima mchezaji awe na wewe ndio unaumia. Yaani lazima uelewe tunamaanisha mtindo wake wa uchezaji.
Yeah, uchezaji.
Unamwona Lautaro Martinez
Yeah.
ndio.
anafanana uchezaji wake kama Rooney.
Yeah.
Ni watu ambao ni washambuliaji wanacheza namba 10 kama Benzema, wana vitu vingi zaidi kwenye eneo.
Yeah. Yeah.
Sasa imaanishi kwamba ndio yeye.
Lakini yeah.
Nilimuitaga Mzize ni Benzema, ilitukanwa sana tena na mashabiki wa Yanga.
Yeah.
Jamani.
Kwa hiyo kwa kiwango kikubwa unaona hivyo.
Jamani.
Hamfini one of the best potential midfield, tena attacking. Unajua tumekosa viungo washambuliaji pase eneo la namba 10.
Yeah.
Ukimtoa Faisal Salum, Morris Abraham anakuja anaondoka, si ndio? Lakini nadhani Aman Josia anakuja kutupa kitu kingine kwenye eneo la namba. Kama taifa binafsi mimi najivunia, unajua tukiwa na viungo wa namba 10 wa namna hiyo, manake ni msaada pia kwenye timu ya nini ya taifa. Unakuwa na kocha Miguel Gamondi anakuwa na machaguo mengi kwenye eneo la namba 10, akiwa na Faisal Salum, akiwa na Morris Abraham, akiwa na Hamfin, manake unaona kabisa Ni mchezaji ambaye anakupa vitu vingi. Lile goli alofunga ni ufundi, narudia, sio kosa la Kasale, ni ufundi wa Hamfini. Rudia goli la Jumamosi la Rio. Kuna magoli jana yalifungwa yote ya namna hiyo. Hamfini kafunga lile goli kwenye far post. Aura amefunga goli kwenye far post. Goli la Rio la Liverpool dhidi ya walikuwa wanacheza na Fulham lilifungwa kwenye far post.
Msisahau basi Alidi Aucho pia goli la kwanza.
Goli la Sara, yes. Yes.
Maana naona mnamsahau Aucho.
Yale magoli yale magoli yale magoli.
Ile ya Liverpool ile. Ile hatari. Sio kama hiyo.
Sasa kwa nini la Rio liwe hatari lakini la Hamfini lisiwe hatari?
Mabeki wakabi vile.
So performance zilikuwa namna hiyo. Yaani, Mario Mshana, lakini hakuna tukio
VAR.
nadhani waamuzi walikuwa perfect katika mechi ya jana.
Au wanaogopa.
Mechi hazina pressure, kila mtu na mzigo wake.
Kwa siku ya jana kwangu mimi niliona mechi ilikuwa iko fresh kabisa kwa upande wa Simba. Sema tu matukio ambayo mimi kila siku naongea kwa upande wa Simba, upande wa kumalizia. Ukija kuangalia kipindi cha kwanza walitengeneza nafasi nyingi sana, sijui unanielewa. Nafasi zile ambazo wangeweza kutuliza akili kwamba nikitoa huu mpira nimpatie nani ili tuweze kupata ushindi, wao walikuwa hawana.
Yeah.
Kwa kila mtu alikuwa anataka yeye afunge, kila mtu alikuwa anataka aeke historia kwamba nimemfunga Dodoma Jiji,
Dodoma Jiji.
Jiji.
kwamba yani hawakuwa na ile chemistry ya pamoja, yani ule umoja, teamwork.
Kwa hiyo watu wasifurahie tu dakika chache za Selemani Mwalimu akafunga zile wakasahau.
Zile za lakini wakumbuke zile za mwanzo.
Bado ana makosa mengi.
Ukija kuangalia karibia ni mara tatu kwa kipindi cha kwanza. Ukiangalia ile mechi ilivyokuwa inachezwa, walikuwa wanafika mpaka langoni, wao wenyewe wanakosa utulivu, wanakosa magoli. Wangekuwa wametumia nafasi nzuri kwamba nichukue mpira nimpatie nani mtu sahihi, yupo ambaye yupo kwenye position sahihi, ambaye anaweza akafunga, ingekuwa iko vizuri sana.
Licha ya kufunga mabao matatu, lakini kwenye kumalizia Simba kwako unasema
Kumalizia bado hawako sawa, yani hawako vizuri kabisa kwa upande wangu mimi, kwa upande wa Simba.
Uko sahihi.
Ni ndo hizo hatua ambazo nilikuwa nazizungumza. Ukiona unaanza kutengeneza nafasi 12 unatumia 3. Hiyo ni asilimia 30 mpaka 40 ya kuanza kuachieve kile ambacho unakiandaa. Kwa hiyo ni hatua.
anyway, yeah, Lugano karibu bana.
Yeah.
Ndio. Yeah, of course mchezo wa jana ulikuwa na vitu vingi sana ambavyo
Sasa tafuta engo yako. Tuchape engo yako hapo. Maana tuna tukio la Kasale hatujaligusa. Naam. Twende.
yani kwenye mchezo wa jana kulikuwa na vitu vingi ambavyo vilikuwa vinafanya mchezo kuwa mgumu. Ukiangalia Simba, ukiangalia Dodoma, hasa ukiangalia kwenye historia ya mchezo uliopita ulikuwa unatengeneza mchezo kuwa mgumu sana. Simba ni moja kati ya timu ambazo zina idadi ya timu ambazo zinaziona ni kama timu pinzani kwao, si kwa ubora, lakini hata kwenye mazingira ya nje. Utaitaja Dodoma Jiji, Simba wana mention pale, kuna Singida Black Stars, Azam inatajwa kwenye ubora wake.
Pamba.
Pamba sio sana, inawezekana labda siku za hivi karibuni, lakini hizi mbili ambazo nimetaja, Singida Black Stars na Dodoma Jiji na Azam ni kama vikwazo kutokana, Azam inatajwa kwenye ubora, Singida Black Stars inataja kama mpinzani hata nje ya uwanja, na Dodoma Jiji mpinzani nje ya uwanja.
Nje ya uwanja.
Na ukiangalia katika mchezo uliopita Simba kwenye psychology, kuna kitu ambacho kilikuwa kina affect kutokana na ndani ya uwanja na nje ya uwanja, kile kitu ambacho kimewatokea. Kwa mchezo jinsi ambavyo kabla hata hujaanza Simba walijua tunaenda kukutana na kitu kigumu. Kibaya sana ambacho Simba alikuja kukutana nacho dakika ya 9 unakuja kufungwa goli.
Nzuri.
Goli ambalo hakuna mtu alitarajia, kwa sababu mfungaji alifunga katika mazingira ambayo ni kama mtu ambaye alikuwa apigi mpira, ila aliona mpira kwa nafasi, hebu niusogeze mbele kama napiga pasi.
Kabisa. Akajaribu kutumia.
Ukiangalia hata kujikunjua Fini alikuwa hata hajajikunjua, ila aliona tu engo akausogeza mpira ukaingia kwenye nyavu. Simba wakaanza kustruggle. Asikwambie mtu kwenye michezo yote ambayo inahusiana na mtoano, goli linapoingia kwanza unakuwa na kichwani mwako unafikiri da, ndo nimeshatoka hivi. Yaani manake matokeo ile goli la kwanza linakupa alert kwamba likibakia hivi mpaka dakika ya mwisho mimi niko nje. Kwa Simba unaweza ukawapongeza kwenda kutuliza pressure ya kufanya makosa. Maana yake walichokifanya Simba ni kutokukata tamaa kwamba da, ndio imeishia hapa, wakaendelea kupambana. Lakini kibaya zaidi unapiga mahesabu mpaka kipindi cha pili Simba hawajafunga goli. Maana yake Dodoma anaingia kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, wao wanajihakikishia hatua moja kwenda kuingia hatua nyingine.
Angalia, hebu ingia kwenye akili za Simba, ingia kwenye akili ya mashabiki wa Simba, kocha wa Simba, wachezaji wenyewe. Fikiria jinsi ambavyo walikuwa wanafikiri. Ni kwamba inawezekana kile ambacho kilitokea katika mchezo uliopita kikatokea safari hii. Ugumu unaanzia pale. Ukienda kuwauliza tu mpaka dakika ambapo anapata goli la kwanza, hali ambavyo ilikuwa imebadilika kwa upande wa mashabiki ilikuwa ni tofauti, kwa kocha ilikuwa tofauti. Tayari kwa alikuwa anaona, wanaanza kuona inawezekana, kwa sababu ilikuwa inahamisha kwenda kutolewa na kuingia kwenye hatua ya kwenda kwenye mikwaju ya penalty. Kwa sasa inawezekana sasa kama matokeo yatabakia hivi, tutaingia kwenye mikwaju ya penalty. Kutoka pale inakuja tena umefunga goli. Unaona sasa kuna mabadiliko hata viongozi wa Simba. Niwapongeze sana upande wa wale ambao kuonyesha hilo tukio, kwa maana Azam walienda kuwaonyesha viongozi wa Simba ambao wanafurahi wanacheka, lakini wangekupa picha hiyo mara baada ya kufungwa ile goli la kwanza, ungeona kila mmoja na shughuli zake, yani ni kama kuna tofauti. Kwa ukiangalia tukio lilikuwa bado ni gumu kwa upande wa Simba, lakini unakuja tena Simba wanakuja kufunga magoli, ni magoli ya aina gani? Umeona eh? Ndipo unakuja kuangalia kipindi cha kwanza mashabiki wa Simba walikuwa na mlaumu sana Suleiman Mwalimu, na lawama hizo zinakuja kutokana na baadhi ya matukio hata mchezo uliopita alikuwa amekosa sana. Kwa kila tukio ambalo akilifanya Suleiman Mwalimu ilikuwa ni lawama, lakini ndiye ambaye akawa mkombozi wa ng'ambo kwenye goli la kwanza mpaka goli la kujihakikishia kwamba sasa wao wako sehemu salama. Watu wengi wanamzungumzia negative na ni imekuwa kawaida ya wachezaji wa, na tuseme mashabiki wa Tanzania. Mchezaji anapokuwa amekosa nafasi na ni tegemeo, watu wanamtegemea huyo, akikosa nafasi ya kwanza ya pili, watu wanamkatia tamaa. Lakini watu wanasahau kuna kipindi hapa tulikuwa tunamzungumzia sana Dube. Alikuwa anakosa sana magoli, magoli kosa sana sana mpaka watu wakasema kuna kitu ambacho kinamkumba Dube. Yeye na golikipa amekosa sana. Sasa hii hali imemkumba pia Suleimani Mwalimu katika kipindi fulani. Lakini watu wanasahau kuna baadhi ya mechi ambazo Suleimani Mwalimu ameamua mwenyewe kufunga. Kama tutakuwa na kumbukumbu sahihi, mechi dhidi ya Coastal Union alichukua akapokea mpira akafunga. Wanasahau. Lakini hata kipindi cha mchezaji kama John Raphael Bocco, kuna kipindi Bocco alikuwa analaumiwa sana kwa kukosa nafasi. Watu wanasahau kuhusiana na mtu ambaye anaitwa mshambuliaji. Kuwa mshambuliaji pia kukosa ni sehemu ya ushambuliaji. Kwa hiyo mimi naona ukuaji na ubora ambao anautengeneza Suleiman Mwalimu kwa sasa, watu waendelee kuamini. Makosa yapo na ubora wake upo, na ni mchezaji ambaye tumemwona hata katika msimu ule kabla hajaenda Wydad Casablanca, sio?
Yeah.
Alikuwa ni mchezaji ambaye alifunga magoli mengi. Kwa hiyo ukuaji wake na jinsi ambavyo anafanya, mimi naona anaweza kuisaidia Simba, ila watu waendelee kumwamini. Waache ile lawama kila saa, mwalimu mwalimu, wanamuondoa kwenye njia.
Ni performance ya mlinda mlango Mamadou Tanja Kasali, sivyo? Anazungumza coach Abel hapa kuhusiana na aina ya bao ambalo lilikuwa limefungwa katika mechi ya jana.
Mimi nadhani yeye ana lack kitu kimoja. Cha kwanza ninachokiona ana lack experience. Sawa, iko cha kwanza. Cha pili ni positioning. Sawa? Kwa positioning huwa inategemea na height ya goalkeeper. Yaani kwa mfano goalkeeper mwenye height ya 6 labda plus, yani futi 6 plus.
Ndio.
Kuna maeneo ambayo yeye anaweza akasimama. Lakini goalkeeper mwenye chini ya futi 6 kuna maeneo ambayo anasimama. Kwa mfano, yani position ya Kamara inaweza ikafanana na position ya Yakub kwa sababu wote height yao ni sawa, wana 6.3 hivi.
Ndio.
Umeona? Lakini kwa yeye na Hussein Abel ni magolikipa ambao wana kama sita kamili hivi.
Ndio.
Lazima kuna maeneo kwao ni hatari, wakisogea sana mbele wanalifungua goli juu na pembeni. Sawa. Lakini pia kitu kingine ambacho nimesema ana lack kwenye experience kwa sababu anashindwa kuanticipate hatari. Kwa mfano mabeki wako mbele, wameshaziba eneo lako la kushoto, lazima na wako karibu na mpira, lazima tu yule anayepiga mpira atalitafuta eneo lako la kulia ambao ndo liko wazi na uko wewe. Kwa maana yake wewe lazima uikave lile eneo vizuri kwa sababu liko wazi na mpira utakuja direct. Tofauti akipiga mbele walioko mabeki, anaweza ule mpira ikatokea deflection ukatoka au akaublock.
Ndio.
Ambacho nakiona yeye ana lack power. Kwa mfano kwenye situation ya goli la jana, sawa?
Ndio.
Kwa position aliyopo ndio ilikuwa wrong position, lakini kama angekuwa na power ya kuweza kuruka Ule mpira alikuwa na uwezo wa kuugusa kwa sababu ule mpira haukuwa na speed. Aliyepiga amepiga kwa weak foot na amepiga ule mpira kama ameuinua hivi, ni amekata ndio, lakini haukuwa ile cutting yenye speed. Curving yenye speed. Sawa. Kwa maana yake ingekuwa goalkeeper mwenye power angeweza kuugusa ule mpira. Lakini kitu cha nne ambacho naona kidogo anapungukiwa, anapungukiwa decision making kwenye technique. Technical decision making. Technical decision making, kuna mipira ya kucheza na mkono mmoja na kuna mipira ya kucheza na mikono miwili. Sasa yeye anachanganya
step, manake anazikosea.
Yani kuamua mpira huu nikaucheze na mkono mmoja au nikaucheze na mikono miwili, hapo yeye ndo anapokosea. Kwa mfano mpira kama wa jana ingekuwa good enough angeenda na mkono mmoja, sawa, angeenda na top end ingekuwa sawa sahihi, lakini hata angeenda tu na mkono wa upande husika wa kulia angeustretch vizuri ingekuwa pia sahihi. Na pia nimeongezea kitu ambacho ni power. Power ndio inakufikisha kwenye mpira, alafu ukishafika kwenye mpira tekniki manake uamue mkono gani sahihi kuweza kudeal na mpira. Kwa hivyo kitu yeye anakikosa. Imeadvance sana. Kwa hiyo hawa magolikipa tunaowaleta tuhakikishe kwamba wanatoka kwenye ligi ambayo zina intensity kubwa. Sawa, la sivyo kuna timu nyingi zitaona timu zingine kama ni wabaya.
Manake kocha Abel, unataka kusema kwamba kwa hivi sasa Kasali aongeze mazoezi binafsi kwa sababu Pimpin Kamara watu wengi washammisi hivi sasa kwenye lango la Simba.
Ni kweli, yani sio aongeze, lakini pia kwenye kuongeza pia una quality ya huyo mwalimu, yani una quality hiyo, hivi vitu vinaendana na quality, yani quality ya mwalimu na quality ya golikipa, matokeo yanaenda kuwa kwenye performance nzuri. Lakini kwa lazima team ziinvest kwenye mwalimu, pia ziinvest kwenye scouting ya magolikipa wazuri. Kwa mimi hapa huaga na maoni yangu, sipendi kupepesa macho.
Ndio.
Yani Kasali ni golikipa mzuri sana, lakini ni aina ya golikipa ambaye kwa hapa Tanzania tunao wengi kama yeye na tunao wengi zaidi yake yeye. Kwa mfano leo mimi ukiniambia Kasali akienda Tanzania Prison hawezi kucheza kwa Musa Mbisa. Sawa. Mimi naamini hivyo na kwa facts ambazo ninazo hawezi kucheza. Sawa.
Ndiyo.
Zipo timu nyingine pia ambazo Kasali leo akienda Mtibwa hawezi kucheza kwa Constantine Malimi. Kwa facts pia. Sawa.
Ndiyo.
Ukiangalia magoli anayofungwa Constantine Malimi, magoli anayofungwa yeye, saves za Constantine Malimi, man of the match anazozichukua, mchango wake kwenye timu, hawezi kucheza. Sawa, ukimchukua leo Kasali ukimpeleka Yanga, wewe mwenyewe unajua jibu.
Yeah, hawezi kucheza.
Sawa.
Ndio.
Hawezi kucheza na hawezi pia kukaa benchi. Sawa.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nadhani tunahitaji quality ambayo hapa hamna. Pia the same time ukimpeleka Pamba hataweza kucheza kwa Yona. Mpira si mchezo wa wazi.
Yeah, unaonekana.
Leo Kasali ana man of the match ngapi?
Sikumbuki ilipata lini.
Sawa.
Ndio.
Lakini leo angalia Yona Amos. Sawa. Kwa kama wewe unamleta golikipa kutoka nje, unamlipia vibali vya kazi na vitu vingine, signing fee kubwa, hakikisha kweli anakuwa ni top. Akija kwenye timu anakuwa msaada mkubwa. Kufungwa hakuna golikipa asiyefungwa.
Ndio.
Labda golikipa ambaye hachezi ndo afungwe. Lakini kwa golikipa ambaye atacheza atafungwa. Lakini sisi tunataka quality. Yaani hapa Tanzania kabisa tuhakikishe hii mashine hakuna. Yaani wewe mwenyewe unajua, kwa mfano ukilese ukimcompare na Diarra, unajua kabisa hakuna kama Diarra. Sasa angalia ukimcompare na Manula. Sasa leo hii hata ukimchukua Kasali ukimpeleka Azam hawezi kucheza kwa Manula, hawezi kucheza kwa Foba. Sasa kama unaleta, wewe ni giant, unashiriki mashindano ya kimataifa, unamleta golikipa ambaye sio quality yako, au kuna timu hata zile mid team pia hawezi kupata namba. Ni bora uchukue golikipa hapa hapa nyumbani. Sawa, ni bora umchukue Yona Amos pale, ni bora umpe nafasi Hussein Abel kuliko golikipa wa namna hii.
Ndio.
Ni golikipa mzuri, sikatai, lakini kama yeye wapo wengi.
Bana kocha Abel, nikutakie mchana mwema. Mengi na mengineo tutazungumza mengi sana hapa kunako Sports Knockout ukija studio live kabisa mubashara.
Asante sana ndugu yangu, nashukuru.
Yes, bwana huyo ni coach Abel Snibio.
Ndio.
Amesikika kwenye Sports Knockout akizungumza hapo namna hiyo. Lakini jamani, umeona kile ambacho kimetokea kwenye mechi ya jana ya Dodoma Jiji na Simba hiyo. Mashabiki wa Simba ndio wanavyotaka vile. Umeona kuna kibonzo fulani cha Abdi Banda kile amezibwa mdomo hivi. Eh? Yaani wao ndio wanavyotaka mashabiki, usiongee chochote. Wakufanye wanavyotaka wao.
Na uzuri Abdi anawafahamu mashabiki wa Simba.
Yaani
Alishapambana nao sana.
Anajua na Abdi ukizingua na kujibu.
Usiseme kitu. Yaani Umeona kilichotokea vile.
Si mtoto wa Kitanga.
Si mechi imemalizika.
Ndio.
Dodoma wamefungwa. Mashabiki wanafurahia. Alafu wanaanza kusema kuhusiana na Dodoma.
Ndio.
Sijui vibonzo na nini. Sasa vile ndio wanavyotaka.
Ila Sizia, narudia tena, mnakumbuka nilisema last week mashabiki wa Simba ndio wanaongoza kwa kusahau ulimwenguni, eh? Jana wanasema hivi katika ile top 8 wao wako tayari kwa lolote au waunganike wacheze nao. Yaani shabiki kabisa strong na anasema waende Arusha.
Alafu ile mechi vile vile ilivyokuwa inachezwa jana. Ukimuuliza first half walivyokuwa wanazungumza na kipindi cha pili
tofauti.
Mashabiki ni wanafiki sana.
Wanabaria kutokana na matukio.
Yaani shabiki wa Simba anakuhama sekunde 2 anakuachia.
Sasa je?
Yaani yule mmaamini yule anakuachia shuka hili hapa.
Kwa dakika chache chache tu, weekend pia tulishuhudia mechi ya Young Africans na TMA, ndivyo?
Yeah.
Hivi nilikuwa napitia pitia nimeona statement ya nani ya Ali Kamwe alikuwa anaandika andika. Anasema bana yule waliomtumia yule mtaalamu
wao.
Nimepinga mimi katika ile nimeshambuliwa sana, Lakini mimi I don't care much cause mimi ni simjali mtu yote mwenye imani hizo.
Yeah, nimeona umecomment sana.
Mimi naamini kwenye uwezo, maandalizi. Sikiliza nikwambie, TMA imekuwa ikifanya mambo mazuri kwenye michuano ya Federation, sio jana wala juzi. Ina mwendelezo mzuri, walau kuna hatua tu inafika, inazidiwa ukubwa, exposure, experience na vitu kama hivyo. Kwanza nitoe sifa za dhati kwa benchi la ufundi la TMA. Homework ya kutosha sana. Jamani, kuhusiana na hawa makocha, si kwamba ni maroboti na si kwamba ni AI. Makocha hawa wa hizi timu kubwa watu wanaziangalia week in, week out, day in, day out, na wanasoma. Yanga inafunga magoli kupitia katikati na imeacha kupiga cross zao za magoli kwa sababu hamna Dube, hamna Depu. Ndio walikuwa wanafunga magoli ya juu.
Apige cross kabisa.
Sasa hivi lazima waje wa drive wa cut in.
Cut.
Max anaingia ndani, Mudathir ana turn in, yule Mpakome anazama ndani, Okelo anapitia ndani, Duke Abuya ana drive ndani, inapita katikati. Yanga, niambie mechi ipi bora kubwa, achana na goli moja alofunga Musonda la cross katika zile tano. Magoli yote yalipita katikati. Si Simba kiasi anafunga magoli ya kati na kina Max Nzengeli, kina Dube, kina nani.
Yeah, kabisa.
So ni kufanya wamefanya homework yao vizuri. Natoa credit kwa TMA, lakini nitoe rai. Ukishakuwa kwenye hizi timu kubwa, hasa wewe Mtanzania mwenzangu, jaribu kutumia nafasi vizuri. TMA ni daraja tosha kabisa kwa Shehani. Anajiangusha yeye mwenyewe. Watu wakiwepo, sidhani kama kocha Pedro anaweza akatumia mtu kama yule.
Watu wanadhania labda kuna kiini macho.
Hapana, hapana.
Hapana, kiini macho gani?
Hamna.
Amesha
Unataka kupiga mpira Lile lango lile
Lack of calmness.
Unaona bahari.
Lango unaliona hivi kaka,
Hamna, hamna.
Au unaona moto?
Jumamosi tulikuwa na Nyanto hapa.
Vitu vipo hivyo.
Nilizungumza Nyanto kama unakumbuka. Nilizungumza namna ambavyo TMA wanacheza na wale vijana wale huwa wanahitaji wapewe uhuru. Sijui ulikiona hicho kitu.
Yeah, ndio.
Namna ambavyo muda ulivyokuwa unazidi kwenda walikuwa wanazidi kugain confidence na momentum. Ndicho ambacho kilikuwa kinawaingiza pressure wachezaji wa Yanga. Siku zote pia timu kubwa huwa hata jana ukiangalia Simba vile vile dakika 10 wamefungwa magoli, yale magoli yaliokuwa anakosa sio kwa sababu nani tunazungumzia ile pressure ambayo walikuwa wanaifanyaje, wanaipata kwa sababu wao wanaamini wanahitaji ushindi muda wote wakati wote.
Wanaipata.
Kwa hiyo TMA ni timu ambayo inacheza mpira na kocha akiwaruhusu wacheze mchezo wao, manake ndo unakutana na upinzani wa namna ile. Huwa hawajali huyo ni Yanga, huyo ni nani, ila wanachofanya ni kutimiza majukumu yao uwanjani kutokana na kocha ambavyo amewaelekeza.
Inatishia tishia kwamba Pacome alitoka na injury kwenye ule mchezo.
Yeah, ametuonyesha bega.
Ha?
Bega lake.
Lakini anaweza kurejea katika kipindi cha hivi karibuni.
Yeah, tusubiri ripoti ya Dr. wa Young Africans, lakini kwa taarifa ya pale alituonyesha bega, kwa hiyo tusubiri ripoti yao itakapokuwa.
Lakini kwa Yanga inavyocheza bila Pacome unaweza kufanya vizuri.
No. Binafsi kama urejeo wa wachezaji ambao wako majeruhi wakirejea it is okay, lakini unajua sasa hivi unajua kwa hivi sasa mtu ambaye anaiseti Young Africans ni Pacome by the way.
Yaani ukiangalia jinsi ambavyo pasi zote zinaenda kwake, yeye ndo mtu ambaye ana uwezo wa kuondoka na mabeki zaidi ya wawili afu akaacha space kwa watu wengine akatoa pasi wengine wakanufaika kwa kutoka kwake. Kwa hiyo kama naye Pacome anakuwa anaingia kwenye lile kapu la majeruhi ya Young Africans, bado ni sehemu kubwa sana ambayo Young Africans ita struggle kumkosa yule mtu ambaye ana uwezo kuwatoa mabeki wa timu pinzani.
Yeah. Na naona sisi kwa uchache. Na ndio maana unaona mzee wa mida niliongea hapa, Mariam alihoji eti kwa nini, ina maana ni kweli Okello anakuja kuchukua nafasi ya Pacome. Nakumbuka hili swali wa kule Misri. Ni hivi, wale wote wanahitajika na kila mtu ana jukumu lake. Ndio maana kocha Pedro, mimi ndo hapa napokubaliki wa kocha wa kigeni hawa.
Tena kwa wakati wake.
Ndio maana alitaka kumset Okello. Kweli ilikuwa ni damage kwa Yanga kumuisolate na goli mbali, lakini ilikuwa ni faida kwao Yanga kuandaa mtu mwingine anayeweza kuwa playmaker Yes, kwamba mpira uanzie kwake, sio uishie kwake kuwa mtu wa pili.
kama akiwa mmoja hayupo.
Na Yanga wanachotaka mashabiki na pressure iliyopo, wakasema haya, hamtaki ni muandae huyo hapo Okello wenu atoe assist na kufunga.
Sawa.
Ndio maana hapa unaona sasa tunaona kabisa nani atakayeiandaa Yanga wakati inashambulia iwapo Pacome hayupo.
Sisi kwenye huo mchezo kwanza pewe credit kocha Pedro Gonçalves kwa sababu namna ambavyo aliwapeleka wachezaji kufanya rotation. Sisi wenyewe tumekuwa tukipiga kelele hapa. Tunaomba wachezaji wawe wanapata rotation kwa sababu Yanga wametoka kulalamika wachezaji fulani tuna majeruhi ndio maana hatufanyi vizuri. Angalia kikosi ambacho kiliingia kwenye huo mchezo. Golikipa ilikuwa ni Masalanga, sio first 11. Huu ni mchezo wa pili mfululizo akicheza akiwa golikipa namba 1 kwenye timu kwenye first 11 yao ndo anarudi kwenye kikosi. Umeelewa? Kibwana Shomari ingia toka ni muda mrefu pia hajaonekana. Ina nafasi anakaga mtu mwingine. Yasinki na Mwamnyeto angalau wao wanaweza kusema katika siku za karibuni tumeonaona sana. Ingia kwa Andabwile ni mtu ambaye ingia toka. Umeelewa? Yaani nenda kwa Maxim pia Nzengeli. Maxim pia ndo anapata nafasi. Yaani ndo katika watu ambao anapata nafasi yeye na Pacome ndo anapata nafasi. Lakini Pacome toka kwenye majeruhi kwa bado alikuwa hayuko kwenye ufiti ambao tunaujua kuhusiana na Pacome. Lakini ukirudi kuna mtu kama Shehan Hamis, sawa, afu nenda kwa Buba. Wote hawa ni watu ambao wanatokea benchi. Kwa maana yake kikosi ambacho kiliingia sio first 11, kilikuwa ni kikosi ambacho kinatokea benchi. Unajua kuna mtu anaweza kalaumiwa sana, mfano Shehan Hamis, sawa. Huyu ni mmoja kati ya wachezaji wa Kitanzania wenye ubora ila hajapata game time ya kutosha. Hebu mfikirie ni mechi gani?
No, katika Watanzania Yanga wanaopata nafasi hata game kubwa amecheza.
Aonyeshe. Yeah.
Ni mechi gani ambao kacheza?
Mechi na Azam kacheza? Mechi na Azam kacheza.
Unajua ngoja nikwambie Justin.
Aonyeshi.
Mechi na Singida kapanga.
Sawa Justin, mwendelezo.
Aonyeshi, yeye mwenyewe aonyeshi.
Umecheza hii mechi, umekuja kupewa mechi nyingine. Umepewa hii interview yake mechi tatu zingine ndio unakuja kuingizwa.
Yaani ipo hivi, ana deliver
Niambie ni sawa.
Hebu niangalie.
nini?
Point yako wewe ni nzuri, ila point yetu sisi pia tunaishikilia.
Sawa, na
Tangu ameondoka Romain Folz, yeye na Andabwile nani amecheza mara nyingi? Very simple question.
Kwenye interview unaweza ukaingia lakini usimsaidie mchezaji.
Usitumie nguvu. Tunakuuliza swali tujibu, kwa sababu yeye ndo Farid Mussa yuko wapi? Abubakar Salum Shoboi yuko wapi?
Wapi? Na anatamani kupata nafasi ya
Umeelewa? Kibwana Shomari na Ushen. Shehan amepata game time kubwa. Yes, sio ya mwendelezo.
kuliko wao.
Lakini pia angalia position anayocheza.
Unajua shida moja nini?
Yuko, msikize basi brother. Yuko Koma, yuko Mudathir anaye deliver.
Yes.
Hiyo position ni ngumu kwake, kina Pacome, kina Maxi.
Na yeye akipewa aonyeshi.
Hawezi kucheza muda mwingi, lakini huo anatakiwa aoneshe.
Aonyeshi.
Sawa, hoja yangu iko wapi? Iko wapi hoja yangu ya msingi hapa? Angalia mfano Okello alivyokuja. Amecheza mechi ngapi?
Hawezi daraja hili na Okello.
Sikilize basi. Kwa sababu wote ukiwa Yanga wote daraja moja.
Lugano.
Umeelewa?
Lugano.
Angalia alivyokuwa amezingua mechi kama tatu hivi.
Yani Bruno Fernandes, samani basi.
Bado haonyeshi chochote. Bado haonyeshi chochote. Walikuwa wanampa mwendelezo wa kucheza.
Scott McTominay amekuwa MVP Serie A. Sio daraja la Bruno Fernandes, hata wawe milioni 66.
Yes. Na alikuwa na struggle.
Lugano, wewe mtu wa mpira bwana. Regular starter lazima apewe heshima yake.
Sawa.
Bro.
Mimi hoja yangu ni hivi.
Kweli huyu na Okello tunawapima Mlanjize?
Unachoongea Justin, uko sahihi.
Big no.
Uko sahihi. Hoja ni nini?
Big no.
Angalia jinsi ambavyo alivumiliwa Okello, anapewa nafasi ya kucheza. Maana yake psychology yake inakuwa nzuri.
Ameonyesha.
Angalia mechi unampa first 11 ya kikosi cha kwanza ndio hiki anapewa mara ya kwanza. Anaambiwa wana wewe ndio majukumu yako. Nakumbuka huyu ndio alikuwa anakaa kama namba 9.
Unafahamu kwamba huyu ana lack, sikiza basi, huyu ana lack of experience, ana lack of exposure.
Yes.
Unaongelea Okello ni dude la AFCON, Taifa Stars imeshindwa kumkaba.
Sasa huyu asilaumiwe, ubora wake ni kwamba hata yale alikuwa anafanya makosa.
Uwezo wake
Mpeni nafasi acheze, sio kwamba mchezaji wa kawaida, mchezaji mzuri, eh?
Akae nje nani? Akae nje nani muda wote?
Sasa inapotokea mmempa nafasi, sasa msimlaumu mnapokuja makosa, manake kuna watu mliwavumilia na huyu anatakiwa sio kulaumiwa. Mimi naamini mchezaji mzuri, ila anakosa kupewa nafasi.
Unaamini kwenye class?
Jamani, nimenyosha kidole muda mrefu kweli kweli.
Naamini kwenye class.
Sawa bosi wetu.
Azam wamecheza jana na pengine jamani inabidi tuwasifie Azam na wenyewe wanapofanya vizuri, sio kila siku tunakuwa tunawakosoa tu, si ndivyo?
Pongezi.
Na wamecheza na timu ambayo inashiriki pia michuano ya ligi kuu, si ndivyo?
Yeah.
Fountain Gate FC. Sasa mbona Azam wakifanya vizuri hamsemi, lakini
Wako kwenye hali gani? Fountain.
Fountain wamechoka.
Fountain zifurahisha na Dodoma sasa hivi.
Lakini si timu ambayo na yenyewe ishawahi kuwasumbua
Iko hoi, yani Fountain iko hoi.
Iko hoi.
Yaani kwa jana.
Wako hoi bin Taaban. Tena sio hoi, samahani nimechelewa Mariam. Wako hoi bin Taaban.
Jamani, Mariam, si ndio
Yeah.
Yaani
hivyo?
Yaani
Ah, bwana bwana.
mpete mpete.
subiri kwanza, unajua kwenye ligi, tukija kwenye ligi, sawa, Azam kwa performance ambayo ameonyesha jana, angekuwa anaonyesha kwenye ligi,
Ndio.
Ndio.
tungekuwa tunamuongelea upande mwingine.
Sasa je.
Sijui unaelewa. Mimi nimekaa jana na tazama mechi, najiuliza maswali, afu sipati majibu. Nimejiuliza kwenye ligi wanashindwa vipi? Sawa, wanapata mpaka sasa hivi wana sare ngapi? 10.
Yeah,
Sawa, wana sare 10. Ushindi ambao wameupata jana imekuwaje? Kwa nini hizi jitihada wasingepeleka kwenye ligi alafu huku wakaongea tena yani madi wapate na wao kombe? Nimekosa majibu, ila nimejua nikajua maybe wameona kwamba huku hawataweza kupata ubingwa, labda nguvu wapeleke kwenye FA, wanaweza kaja kawa mabingwa msimu huu.
Lakini Mariam jana ndio ameshinda hivyo. Tena wameshinda
Yani
Sasa ndio maana nimeuliza
bao za kutosha.
Fountain Gate.
umeona zile nafasi ambazo walikuwa wamezitengeneza jana kupata magoli.
Ndio.
Sijui unanielewa. Wewe mwenyewe nadhani mechi umeitazama. Kwa nini zile nafasi walishindwa kupata magoli kwenye mechi ambazo wamepata sare kwenye ligi?
Asante sana. Fountain Gate imecheza michezo 17, ina alama 16. Ni michezo mingi kuliko pointi zao kwenye ligi.
Imechoka. Hiyo
Dhofre hali unazungumzia Dodoma Jiji aliocheza na Simba yuko nafasi ya 8, anaweza kawa wa 4 muda wowote.
miongoni mwa timu ambazo zimekalia kutikavu kwenye ligi kuu, yaani huenda msimu huu tusizione msimu ujao.
Brother. Ila kuna point kaiongelea Mariam, kama nimeshtuka sasa ndo naingia, kwamba angalia nafasi walizozitumia jana
Kuna hiyo ya kufanya vizuri.
Kupata ushindi.
kupata magoli. Kwa nini wanashindwa kuzitumia kwenye ligi? Maana yake kwenye ligi ukikutana na watu ambao wako timamu, ubarikiwe.
Hawatengenezi na makosa hayo.
Yaani ukikutana na timu iko dhofre hali.
Natengeneza makosa hayo.
Ohe hai.
Kuna Fountain Gate.
Sisi Azam tumekuwa tukilaumu sana kwenye mechi za timu za kati.
Kuna KMC.
Huwa wanaenda kufanya vibaya. Wanakomaa akiwa na Simba, akiwa na Yanga, wanawakazia kweli kweli. Yaani Yanga ukienda kukutana na Azam wanajifikiria mara mbili, tatoboa.
Dodoma nao si au Fountain nao si timu ya kati jamani.
Simba hivyo hivyo. Ni sawa, ndio maana nazungumza hapo. Sasa mara nyingi hata juzi kabla hajacheza mchezo wao na walikuwa wanacheza timu gani kesi unakumbuka ile kabla ya mchezo juzi Azam wa ligi. Wa ligi.
Walienda away.
Walikuwa away. Mimi nikasema hapa kama atakuwa nakumbuka,
Kwa sare na nani huyu?
alikuwa na nani?
Ilikuwa sare yake ya 10.
Kule Manyara kule miongoni
Na Mbeya City.
Ilikuwa Mbeya City. Mimi nikasema hapa kabla mchezo hujachezwa nikasema Azam usitegemee uweza wakafanya kitu kikubwa. Wametoka kucheza mechi kubwa hivi. Ukienda kwenye timu za kawaida unakuta wanaenda kufanya kawaida sana, kwa sababu hizi mechi za kati si yani Azam wanaondoka kwenye uazamu wao ukubwa ambao tunaujua.
Ulisema Ijumaa.
Sasa wangekuwa wanafanya kama hiki ambacho anakisema Mariam, mechi hizi za daraja ya kati hawa kina Fountain hawa, ukienda kukutana nao kwenye ligi una uhakika kwenda kuchukua pointi.
Wangekuwa wanawafunga kama walivyowafunga huko. Alama zako 3.
Azam tungekuwa naona kabisa kombe wanalitamani hawa.
Sasa hivi wana
Sasa jamani, kwa Mbeya City shida ni nini? Kwa sababu naona wamekuwa wanyonge kila mara wanapokutana na Singida Black Stars. Unajua kwenye ligi walitandikwa mabao 4 wale nadhani, sivyo?
Yeah.
Lakini jana tena wameoga mabao 5.
Kuna kuaga na zile timu noko, lakini kutana na mtu fulani wa kawaida na fanywa wanavyofanywa vitu vya kawaida.
Anakupopoa.
Na mimi kwangu kwanza tulikubaliana humu kusema kwamba kitendo cha kukubali Mbeya City kuwa timu ambayo ikiwa kwao tu Mbeya ndo inakuwa ngumu, si kitendo ambacho kinaweza kuwapa faida. Alafu hata wakiwa nyumbani ni sare au suluhu, sio kwamba wanapata alama 3.
Ndiyo.
Maana yake ungekuwa huko home katika michezo 15 unashinda michezo 10, mitano ya wale top 4 wale ndio unaachia alama. Maana yake sasa hivi tunazungumza michezo 10 angekuwa na alama 30, si ndio? Niko sahihi Mlanjize?
Yeah.
Alafu ukienda away unatafuta sare kwa wenzio wale average, sare 3, pata ushindi michezo miwili, poteza michezo 8. Hivi tunazungumza angekuwa anatafuta alama 50 hadi 45. So kwangu mimi nadhani watoke kwenye maisha ambayo ya kuzoea kwamba sisi ni timu ambayo ya daraja la chini. Unajua hiyo nayo huyu amezungumza hapa Lugano. Kuna timu inaenda kwenye mechi najua kabisa yani huyu mimi nje ya uwanja ni mnoko kwangu. Hiyo inaua sana.
Yaani Mbeya City anashajua kabisa kwamba mimi kwanza nitakuwa na nidhamu kumheshimu huyu mtu. Alafu cha pili nikipata nafasi hapana. Mbeya City iliingia kwenye ligi hii kihistoria na ilifanya vyema. Nadhani iliingia top 4 kama kumbukumbu zangu ziko vizuri.
Yeah, ilishaingia top 4.
Yes, na tukasema inaenda kuweka rekodi ile ya zamani ya Tukuyu Stars ambayo ilipanda daraja na kuchukua nini?
Kombe.
Taji la ligi kuu. So kwangu mimi nadhani inatakiwa ibadilishe mentality yake. Ina uwezo kuwa ya kiushindani na wachezaji wenye energy, wana pace na wana mioyo ya upambanaji.
Mbona
Anyway, jamani, zile timu ambazo zimetinga kwenye hatua ya robo finali, maanake huko chochote kinaweza kutokea.
Yeah, timu zilizofuzu hapo mchana.
Robo finali.
Robo finali.
Chochote kinaweza chochote kinaweza kikatokea huko jamani.
Timu nane. Maanake kuna majanti wako, ving'ang'anizi wako, kuna Coast yupo humo ndani.
Maanake ulikuwa unasema tu bana nataka na mimi nitinge hatua ya robo, si ndivyo?
Tatoboa.
Sawa, umetinga robo hiyo hapo. Mashujaa wapo huko kwenye hatua hiyo.
Ndio.
JKT Tanzania wapo kwenye hatua hiyo, sivyo? Young Africans wamo.
Azam.
Azam FC wamo.
Singida.
Singida Black Stars wamo.
Simba.
Simba wamo. Sivyo? TRA Coastal Union Wamo pia.
wamo. wamo.
Bado kuna timu zingine hapo zinanyofolewa. Kuna timu zikipangwa kwenye draw zinanyofoka.
Mshindi ni mmoja huku hata penalty lazima.
Sasa ili inatakiwa liwe kombe la Simba sasa hivi. Maana kama kwenye ligi inaonekana tia maji tia maji, Simba anatakiwa kazie hapo.
Kuna vyuma bado havijatoka hapo.
Bado.
Au Simba Au Simba anacheza mwenyewe.
wengine.
Bana,
Nakumbuka mamusho Simba alitolewaga na nanili na Mashujaa.
Wastani wake, tutoke kwenye Mashujaa. Wastani wake ukoje kwenye hili kombe? Kwani Simba ameshinda mara ngapi Mlanjizi FA? Kwa sababu kuna mazoea pia ya kujiona mimi mshindi wa hiki kitu.
Ana misimu minne hajachukua ile kombe.
Ya, na msimu.
Anakuwaje bingwa?
Azam
Hata yeye pia.
Hajachukua pia.
Kuwa pia.
Na Azam msimu huu amekuwa na matokeo mazuri dhidi ya Simba.
Yeah.
Kwa kwanza hawafikirie opponent. Unajua kabla hujachukua, nilisema juzi, kabla hujawa bingwa lazima utafute nafasi ya pili kwanza.
Yeah.
Ili ukamtafute huyo ambaye ni bingwa. So awafikirie kwanza Azam, awafikirie Singida waliomtoa mwaka jana, awafikirie Yanga, akawafikirie TRA, maanake tunaona TRA wameanza kuona inawezekana.
Yeah. Kuna JKT humo. Kuna Coast. Kazi ipo.
Bana, mimi na taarifa kidogo. Jana nilihudhuria kikao cha makocha wa ngumi, chama cha makocha wa ngumi TPBCA. Kikao hicho kilikuwa kinahusu kukamilisha rasimu ya katiba yao. Kumbuke chama cha makocha wa ngumi wa kulipwa Tanzania kimekamilisha rasimu ya katiba yao jana, lakini pia hiyo rasimu imeshakamilika, wanasubiria itiwe saini na mwenyekiti wa chama cha makocha, lakini pia ipelekwe BMT ili BMT waidhinishe hiyo rasimu ya katiba ili katiba iwe free na kuanza kutumika kwa chama cha makocha wa ngumi za kulipwa Tanzania.
Wacha tusubiri bwana namna ambavyo itakavyokwenda kuwa.
Kwa hata lile swala la kwenda na makocha kwenye safari pia litakuwa liko sawa.
Yes, amezungumza pia, nilijaribu kuzungumza na Dau Kasomba ambaye Yes, wataenda na nadhani limewekwa kabisa kwenye katiba.
Swala litakuwa vizuri. Anyway, Hard News Updates inafuata hapa, sisi tutarejea na kuendelea kuzungumza taarifa nyinginezo za michezo, sajili, mechi za ligi, ndivyo mwendelezo wa ligi.